Wastaafu wamejitolea kusaidia wastaafu wenzao na familia za maafisa waliofariki wakati wa huduma katika kaunti ya Kisumu. Nelson Sechere, mkurugenzi mkuu wa kikundi hicho, amesema kuwa wanalenga kanda zote na pia wanachimba visima vingi ili kuchangia katika utoshelevu wa chakula nchini. Kupitia kwa hafla hiyo, walisambaza vifaa mbalimbali vya chakula kwa familia 150 ili kuwasaidia katika nyakati hizo ngumu.
Just appreciate the work veterans have worked for the Kenyans before. And if you look at the elders when they retire from service, some of them live in very deplorable means, very poor standards of life. It doesn't promote the dignity of a military officer. So when we formed this institution 19 years ago, one that we focused on mostly is to see that we are working with the welfare. Today we are here in Kisumu County to give food to at least 150 families.
The Defense Forces Act, which came into effect a few years ago, in 2020 to be precise, June, after having been signed by President Uhuru Kenyatta, has addressed numerous issues, among them widows, and of course the health of veterans. What remains now is coordination, actualization of those things contained in the Act.
Mzee wangu alikuwa kwa unit ya Signal Kahawa Garrison, alifanya kwa miaka nyingi, na mimi ninaomba serikali yetu. Imagine bwanangu aliretire mwaka wa 2003, akaaga 2005. Ni miaka 2 tu alikula mshahara zake za retirement pension. Sasa hizo pension zote zimeenda wapi? Mimi nikakula miaka 5.
Na katika juhudi za kutafuta haki, familia moja kutoka